Must go, mfisadi, lazima uende. Kama kuna kitu ambacho Guru Bufadhi anachukia, kama kuna kitu ambacho Guru Bufadhi anachukia ni corruption. Corruption anachukia sana. Sasa bila shaka pale corruption.
How did we get here? How did we get here? We were just elected the other day as a very popular government.
Sasa kila kitu chenye naelezea iko live. Bali Singh ndiye alitokwa na wazimu. Yaani unaweza nianika namna hiyo? Wewe haujui leo kama hautarara kazi.
क्या अच्छा है?
Eh? Hujui mimi ni nani? Sasa kukawa na ugomvi baina ya Simhadri na Guru Bufadhi washalala, wakachora plan sasa. Kwa hivyo Simhadri akachora plan, amekomboa majangili wengi zaidi waweze kumwangamiza, waweze kucheki majangili, waweze kumwangamiza sasa Guru Bufadhi. Punde si punde kwa maroninga.
The breaking news that is in is that Deputy President Rigathi Gachagua tonight stands impeached.
Guru Bufadhi kwisha maneno. Baada ya Guru Bufadhi walitumia bradhake, yani Makifande. Wewe nataka uwe mtu wangu, juu bradhako anasumbua. Chagua kufanya kazi na mimi mapema mapema, juu kuwa adui yangu utapoteza kazi.
Haya ya salale.
Hebu tukuje kupata sasa mudhei fulani Bairedi. Kuna mudhei kwa jina hapa basi la Bairedi. Bairedi ndiye huyu. Bairedi ni mkuu sana kwa serikali. Topa. Why? Sasa unasemaga wadozi, huyu jamani mdozi kiasi kwamba inasemekana hapa basi yeye na control 7% ya budget, na akiambia watu wakuchague, akiambia watu wakuchague, watu watakuchagua. Kuja kadai sasa hapa basi bila shaka para yeye anahitaji usaidizi wa nani? Huyu mzee sasa. Tafadhali kuja tuongee tukua sisi wawili. Mwanzo kura ukiambia watu tu wanichague, watu watanichagua. Lakini Sonakshi Sinha alimwambia no way. Mimi ni mke wako sasa. Kwa hivyo ukianza mambo ya kubishana na kuanza vita zingine, hiyo unahatarisha maisha yetu. Na kwa hivyo tafadhali lazima uwape. Nataka uwape kwa kichwa changu. Utawachana na mambo ya fujo, utuangalie sisi familia yako. Akamwambia Sonakshi Sinha, ni sawa basi.
समझाते हैं।
Juu wewe ninakupenda sana na sasa wewe ndio bibi yangu, basi nitawachana na fujo na vita. Akaambua basi, siwezi nikaambia watu wakuchague,
Mambo ya spidi spidi hii na makelele siwezi siku hizi, inanipatia headache.
Na kwa hivyo mimi sitaweza basi kukupa kura yangu. Kwa hivyo ikawa ndivyo hivyo, mzee akafukuzwa stara kama hiyo. Oi, ai, maskini jamaa wetu. Shidaredi ndio huyo, Shidaredi ndio huyo. Kumbe Shidaredi kuna kesi yake amekuwa akichunguzwa kuhusu uhalifu wake wote.
We have a team that is putting evidence together to take William Ruto to the ICC at The Hague. And you know the case against him for the 2007 post-election violence was not concluded. It was put on hold when witnesses disappeared. So his file is still open.
Zimechunguzwa na Shidaredi sasa ndio alipata direct nomination hapa basi kwa chama, sasa anafanya campaign, lakini babake captain alikuja akaletea jamaa wetu file yenye ilikuwaga na yule captain, akamletea jamaa wetu Ram, akaambia Ram, hii ni evidence ya kutosha kumweka Shidaredi ndani, iko kwa hiyo file, please weka Shidaredi ndani ili spirit ya mtoto wangu mwenye aliuawa iporee pahali pema peponi. Jamaa wetu akachukua zile file na akakuja akafahamisha mdozi wake. Mdozi wake akamwambia sasa, with this evidence Shidaredi anaweza wekwa ndani. Na unaona Shidaredi anafanya campaign, Shidaredi anafanya campaign awe untouchable. Jamaa wetu akaweka ile file. Sasa hii ni evidence na ndio tu evidence yenye inaweza kumweka ndani. Lakini mdozi wake Ram ni beshte yake Shidaredi na ako na deni ya Shidaredi. Kwa hivyo alipigia Shidaredi simu akamwambia, Vavara ye, kuna evidence ya kutosha ya kukuweka ndani na iko kwa gari lake Ram. Kwa hivyo sasa mara hiyo hiyo akapigia magaidi wake yule Shidaredi, akapigia magaidi wake simu akawaambia wamuue Ram Wamuue Ram, ndio magaidi sasa, wamuue Ram na waharibu ile evidence. Na akaendelea na campaign sasa. Mwenyewe ni mwanasiasa. Alikuja kadai sasa hapa basi bila shaka pale yeye anahitaji usaidizi wa nani? Huyu mzee sasa. Kwa nini anahitaji usaidizi? Kwa sababu alikuwa ameshinda, lakini kiti yake imepatiwa Bari Singh. We, kwa nini unakatana na BBI? Minister, kwa nini sisi wote tuko kwa BBI? Kwa nini? Kwani mambo inaenda namna gani? Mtu asijaribu kupigana na BBI. Digetekera, hata mimi nina support BBI. Kwa hivyo sifai kunyang'anywa kiti. Akaambiwa wewe uongee na ule mtu ambaye amechukua kiti yako. Sasa huyo jamaa ndiye alifaa, yani alinyang'anywa kiti na Bari Singh.
It's unfortunate.
Oi, ai, ai. Maskini jamaa wetu. Atafanya nini sasa wala atatenda nini? Hebu tuchomoke ara zenye hizo, tuingie hapa basi bila shaka pale kwa chama cha ODM Political Party. Unaona? Political Party. Kumbe yule jamaa yule Shida Reddy alikuingilia. Na ndiye huyu anasema haki yangu, mtoto wangu aliuawa, nataka hapa basi haki itendeke, haki itendeke. Alright. Sasa wanachama wa political party, chama cha kisiasa ndicho hiki. Opposition party ndio hii. Unaona? Yani chama cha kisiasa. Kumbe Shida Reddy alikuja akawaambia yeye anataka kuchaguliwa. Kwa hivyo alikuja na keki akawapatia. Ile kitu ako nacho, ako na pesa mbaya mbovu. Ako na pesa mbaya mbovu. Wote aliwapatia keki stare kama hiyo. Na akawaambia, na saa hiyo ame make sure amekopeshea kila mmoja wao deni. Akawaambia kila mmoja wenu ako na deni yangu. Na mimi nataka kupatiwa tiketi ya kupigania. Na lazima nipatiwe direct nomination na hii chama. Niende kwa uchaguzi bila kupingwa. Nataka kwenda kwa uchaguzi bila kupingwa. Lakini hapo ndipo basi aliweza kusimama huyu hapa basi MP. Wewe ni mtu ambaye unatisha mpaka, ni mtu ambaye mpaka polisi wameshindwa kukukamata. Wewe ni tajiri, unatukopeshea kila mmoja wetu pesa. Kwa hivyo ni kumaanisha hata ukitaka direct nomination unapata. Hakuna mtu atakupinga. Kama serikali imeshindwa kukukamata wewe, nani atapingana na wewe? No. Si ati anampenda.
Rais Ruto
ndiye kiongozi wa Kenya.
Kasongo
ndiye kiongozi wa Kenya.
Twamuombea
maisha marefu na amani.
Twamuombea
maisha